Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa lugha ninasoma Mkwawa. Mwezi wa 7 namaliza.
Sawa. Ni Mwang'onda naye ni mnufaika wa elimu bila malipo kupitia serikali.
Ndio.
Sasa tupigie makofi serikali jamani. Kama utapata nafasi ya kukutana leo hii na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, maamuzi yake yamegusa watu wengi, sio hawa tu, ni wengi. Unajua, yani ile kutamka tu, kuweka mikakati, kuweka taratibu kwamba sasa wanafunzi warejee shule, yani imeenda kugusa idadi kubwa ya watu, ingawa hata wakati wengine hawatashindwa hata kuonana naye. Umeelewa? Ukibahatika utamwambia nini?
Nikibahatika leo naonana na rais, kwanza nitamwambia nashukuru sana kwa sababu kiukweli amenifutia, yani kovu haliwezi kufutika, lakini ukweli ameniondolea huzuni kubwa sana ambayo ilikuwa kwenye maisha yangu. Najua ameondoa huzuni kubwa ya watu wengine wengi, kwa sababu kama vile ambavyo ilikuwa kwangu, sio kwamba mimi ndo nimepitia masaibu mengi kuliko watu wengine. Watu wengine na wenyewe wamepitia hivyo. Kwa hiyo mimi ningemwambia tu kwamba ninashukuru.
Ndio.
Ninashukuru sana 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 kwa sababu uamuzi tu wa kukubali kwamba mabinti ameacha shule iwe sababu yoyote ya kuangalia kwamba aliacha shule kwa sababu gani, warudi shule, kwa sababu anajua sio kila aliacha shule alikuwa amekusudia kwamba sitaki shule. Mazingira, kumbe mtu anapitia changamoto zinamfanya kwamba basi sasa siwezi kuendelea tena kusoma, ngoja nirudi nyumbani. Kwa hiyo anasema rudi shule, timiza malengo yako. Ulitaka kuwa nani? Ulichotaka kuwa utakuwa.
Ndio.
Mimi leo nazungumza Kichina. Kiumba ni kijijini kwetu sisi, ukimkuta mtu anaongea Kiswahili ni mara moja moja. Watu wanaongea Kimatengo, wengine Kingoni, yani ile lugha, lakini Kiswahili ni kwa uchache. Lakini mimi leo nazungumza Kichina vizuri
Ndio.
Ongea ongea kidogo.
kabisa bila shida.
Karibu uzungumze kidogo, ingawa tutatupiga knockout wengi hapa.
Ongea ongea kidogo. Ah.
Hata kwa salamu tu.
Naanza kwa mfano nikakusalimia ni hao, ni hao manake hello, alafu nyewe mkitaka kujibu unasema ni hao ma, kwamba habari yako pia.
Ajitambulishe tu, ajitambulishe kwa Kichina tu yeye mwenyewe.
Jitambulishe kwa Kichina.
Aya, najitambulisha. Ni hao, wo jiao Li Xia, wo xue xi hanyu, wo xi lao xi, wo xue xi Dar es Salaam da xue, Mkwawa gongsi. Xie xie.